Moto kubwa na matokeo hayakuwa magumu, lakini ndani ya dakika 90 tumeweza kutengeneza matokeo, tumepata pointi 3, ndo muhimu.
Inaonekana kama sherehe za kufika fainali zimewafanya Simba leo kucheza chini ya kiwango kabisa.
Nafikiri sio chini ya kiwango, tumetoka kucheza mechi kubwa, mechi ngumu. Hakuna mechi ngumu iliyokuwa kama ya Stellenbosch South Africa. Lakini leo unarudi katika uwanja wa nyumbani, unarudi kwenye mashindano ya NBC Tanzania Bara, ni kombe ambalo kila mtu analitolea macho. Kwa hiyo na wewe lazima ulitolee macho. Ile recovery sidhani kwa wachezaji kama itakuwa isharudi ikiwa fiti. Kwa hiyo lazima kila mtu aje akiwa na attention yake, na maingizo yamebadilika. First 11 ile tuliyotegemea ilikuwa sivyo, ilikuwa ni wachezaji wachache. Lakini mwisho wa siku wameweza wale waliopangwa kutokana na ile attention kubwa ya mechi, kutokana na Mashujaa jinsi walivyokuja, wameweza kutengeneza kadhaa nafasi zikakosekana, lakini sisi tumepata penalti mbili, tumeshinda. Muhimu kwa siku hii ya leo ni matokeo. Yeah.
Bibi Mary, watu wanasema penati zile sio za ukweli. Watu wanalia na muamuzi, wanasema Rose Muhando ni bebe.
Kwetu sisi sio za kweli, ila kwao za kweli. Hii nipe nikupe. Yani ukiona inakuuma unachomoa tu, maisha mengine yanaendelea. Kwa sababu tulipofikia sasa hivi katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kama ingekuwa sio za kweli, sidhani kama mwamuzi angeweza kuongeza dakika zile. Wamepoteza muda sana. Muda mwingi walikuwa mara kipa anafanya mistake, mara wachezaji, mara nini. Lakini yote kwa yote sisi hatuzungumzii hayo. Kilichopo sasa hivi mbele yetu ni kushinda mechi zilizoko mbele yetu, na ndicho tulichokifanya. Tumetengeneza pointi 3, ndio matokeo tuliokuwa tunayahitaji. Na hata huu mpira ungeendelea mpaka saa 2 usiku, kikubwa ilikuwa ni pointi ngapi? Pointi 3. Yaani ungeendelea tu, lakini kikubwa tupate zile nini? Zile pointi 3. Tumetoka kwenye mashindano makubwa, tumerudi NBC. Ni ngumu. Wachezaji wamepambana, Mashujaa alikuja na attention kubwa. Kwanza kadifense mpira ndani ya dakika 90. Unaona mpira tunacheza kwenye eneo lake tu muda wote. Lakini mwisho wa siku kwetu sisi ilikuwa ni pointi 3, sio kingine. Yaani wacheze wacheze, sisi tunataka matokeo. Tukipata tunashukuru, japo mechi ilikuwa ngumu, makosa madogo madogo yatasahihishwa tu, lakini kikubwa pointi 3. Yeah.
Kutokana na matukio ndio maana wale wengine wamesema wao hawachezi.
Watacheza tu. Barua imerudi. Barua imerudi na imerudi muda mwafaka. Jana walikuwa wamecheza katika kombe la Muungano, I mean. Lakini muda barua ilorudi ndio muda ambao walikuwa wanataka washerehekee kombe lao, lakini mwisho wa siku mambo yakawa chali. Kwa hiyo nitakuwa wajifunze, kama hawana mwanasheria mimi mwanasheria wangu aweze kuwapambania, kwa sababu ndani ya kesi nyingi zinaenda kasi zinarudi mte. Ili inakuwa ni jambo ambalo alileti mantiki kwa timu kubwa kama ya kwao, wanatarajia mambo makubwa, lakini si tuliamini kwamba ile mechi mistake wamezifanya wao, ndio maana tulirelax, tulisema hatuchezi, ikawa imeishia pale. Lakini mwisho wa siku tumerelax, maisha mengine yakaendelea, tukaendelea na mashindano yetu hayo. Tunakutana na Berkane sasa hivi, mashindano makubwa. Wenyewe walikuwa bado wanapambana na barua yao wapi? Kasi. Mwisho wa siku kasi wameleta taarifa, TFF waamua wanavyoweza kufanya nini juu yao, wacheze wasicheze watajua wao.
Lakini kombe umeliona.
Na sijalichungulia kiukweli. Jana ilikuwa mambo ya barua yamenikeep busy sana. Yaani kila ukiingia huku barua, kila ukiingia huku barua, kila ukiingia huku barua. Kwa hiyo sikuweza kulitizama kombe. Nasikia tu kuna sehemu kuna kamshono akajakaa vizuri, ila sikutizama kwa kweli. Yeah.
Lakini unawapongeza wamechukua ubingwa.
Sile tushachukua sana. Mwaka jana yenyewe ilikuwa la kwetu. Kwa hiyo tunaangalia makombe makubwa makubwa sasa hivi. Kombe lilobaki ambalo tunaweza nikawapongeza ni NBC Tanzania Bara na CRDB Confederation Cup. Yeah.
Watu wanasema ratiba ya Simba ngumu.
Ni ngumu kweli kweli, na ingekuwa inapendeza zaidi tusingestahili kucheza mechi zote zilizobaki. Tungecheza mechi ya leo dhidi ya Mashujaa na tungecheza mechi ijao dhidi ya JKT Tanzania. Nafikiri kwa hapo wangetuacha kidogo tu relax, tufanye recovering, kwa sababu tumetoka kwenye mechi ngumu zaidi. Mwisho wa siku tuende tukalitetee taifa. Unajua mechi ni ngumu sana na ni kubwa ile. Lakini ukisema leo tulete tena kwenye mechi nyingine, mara tena tuende Tabora dhidi ya KMC, au watupe relax. Tukirudi tukishachukua kombe la Confederation, watupe hata leo Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumapili, sisi tutamaliza mechi zetu. Yeah.
Wanasema unataka alama tatu hujacheza na Mpanzu.
Ndio na mimi nashangaa Kibi Sawala hujamkaba, unataka alama 3. Huyu nani? Pin Kamara Spiderman. Kipindi kile wanatuweka mechi ya kwanza ile, Ilikuwa ni mistake. Pinpin alikuwa hawajamjua ni mtu wa aina gani, na alikuwa yuko katika ile harakati za kujenga timu. Sasa bado tunajenga timu, lakini wakati ambao tunatengeneza matokeo. Kwa hiyo usililie alama tatu, hujamkaba Kibisawala, hujamkaba Steven Desse Mukwala, hujamkaba Jean Charles Ahoua, unapataje alama tatu? Walilia alama tatu kina Stellenbosch, kina nini Constantine, Almasri. So nyinyi hamjamkaba Kibisawala, alafu Kibisawala kaingia juzi tu kwenye timu. Hujamkaba, unataka alama tatu, unazipataje? Sio mchezo. Na mpira una
Neno lako kwa JKT Tanzania.
Anayo kwenye Tanzania tunaenda kwao Jenerali Isamuhyo, I mean ni mechi ngumu, nafikiri mechi yenye attention kubwa. Kama mwenyeji wa mchezo tunamheshimu. Sisi ni wageni kwake, kwa hiyo tutaenda. Tunakumbuka mechi ya mwisho iliyopita tulipata pointi 3 kwa goli 1 na goalkeeper wa JKT alitoka man of the match kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kwa hiyo yote inatupa kujiandaa zaidi. So mechi rahisi, na kama unavyojua tunaelekea mwishoni. JKT naye hayuko katika nafasi nzuri sana. Kwa anatafuta matokeo ya kila hali. Kwa hiyo tunawaheshimu kama wapinzani wetu, lakini wote kwa wote Simba ni timu kubwa. Kila mechi iliyoko mbele yetu lazima tukapambana tuweze kupata pointi 3.
Makofi matatu kwa refa.
Hayana haja, si Simba ni timu kubwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.